A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Leo njoo tujifunze pamoja umuhimu wa tiba asilia na faida zake. Tiba asilia imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, tiba asilia ni nini? Tiba asilia ni bidhaa ambazo zimeandaliwa kutoka katika uhalisia wake, aidha iwe mitishamba au majani au mizizi au kitu chochote cha asilia ambacho hakijapitia kiwandani na kuongezewa kemikali ya ulinzi wa bidhaa hiyo au nguvu inayotokana na kemikali kwa lengo la kutibu. Sehemu ya pili, tiba asilia ni bidhaa ambayo imeandaliwa kwa lengo maalumu kutibu tatizo au ugonjwa uliopo mwilini kwa imani ya kupona baada ya tiba, pasi na tiba hiyo kuchanganya na tiba za kemikali au tiba za kisasa. Sehemu ya tatu, tiba asilia. Kuna aina nyingi za tiba asilia. Kuna aina ya miti unaweza kusaga ili kupata unga na kutumia kwa mujibu wa maelekezo ya kitabibu, au kuchemsha miti ili kupata juisi na kutumia. Kuna aina ya majani pia unaweza kusaga ili kupata unga na kutumia kwa mujibu wa maelekezo ya kitabibu, au kuchemsha majani ili kupata juisi na kutumia. Kuna aina ya mizizi pia unaweza kusaga ili kupata unga na kutumia kwa mujibu wa maelekezo ya kitabibu, au kuchemsha mizizi hiyo ili kupata juisi na kutumia. Kuna aina nyinginezo tofauti, kwa mfano maganda ya vitu mbalimbali au kokwa na mbegu, vyakula, vinywaji kutoka katika vitu asilia. Kumbuka mada yetu ni umuhimu wa tiba asilia na faida zake. Matokeo mazuri ya tiba asilia. Sehemu ya kwanza ni tiba. Ubora wa tiba asilia ni kwamba kwa uwezo wa Allah, mti mmoja una uwezo na nafasi ya kutibu ugonjwa zaidi ya mmoja. Hii inatoa fursa na faraja kubwa sana kwa matabibu wa tiba asilia kuona kwamba kazi na huduma wanayofanya kwa jamii ina wigo mpana zaidi. Sehemu ya pili ni kinga. Ubora na matokeo mazuri ya tiba asilia ni kwamba ina uwezo wa kukinga, ina uwezo wa kutibu na kukinga maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sehemu ya tatu ni chakula. Tunaposema chakula si kwamba kuna shibe inapatikana ndani ya tumbo, la, bali ni shibe ambayo inaingia ndani ya mwili mzima, kwenye misuli, mishipa ya damu, hata ubongo hunawirika na kupatikana afya bora, afya njema na kuwa na ufahamu mzuri. Kwa maana hiyo, mwili kiujumla huboreka maradufu zaidi na kunawirika kwa utumiaji wa tiba asilia. Naam, kumbuka kwamba hii ni Bwaruka Herbal Clinic. Inawapenda sana, inawajali sana, inawatakia afya njema na salama nyote. Kama umependa mada yetu, umependa somo letu, umependa vipindi vyetu, karibu sana ukutane nasi juma lijalo siku kama leo, au tupigie simu kwa namba zifuatazo: 0777 71 75 27 au 0713 71 75 27. Asante sana.